Pride.
Leo tarehe 29 mwezi wa 3 2023, tulikuwa na kamati ya usalama ya wilaya na wakuu wa taasisi ambazo zinatekeleza miradi kwa maana ya RUWASA wanaosimamia maji vijijini, BAWASA wanaosimamia maji mjini. Tulikuwa na wenzetu wa TARURA na halmashauri ya wilaya, pamoja na maandalizi ya kutambua na kukagua miradi ambayo Mwenge wa Uhuru 2023 utapita, lakini pia tulikuwa kwenye kazi ya kukagua miradi ya maendeleo, kuangalia thamani ya fedha, lakini kuangalia je, miradi iliyokamilika, huduma zinazotolewa kwa wananchi zinaendelea kutolewa kulingana na malengo ya miradi yenyewe. Kwa hiyo tumekuwa na miradi kadhaa. Tumekuwa na mradi wa mazingira. Kama unavyofahamu kuna zoezi la upandaji miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri. Kwa hiyo tulianza kuangalia sehemu ya zoezi lenyewe linavyokwenda, lakini tumepita kwenye mradi wa bweni la watoto wenye mahitaji maalum ambalo Mheshimiwa Rais Samia alitoa shilingi milioni 100 karibu na 30. Lakini tumekuwa na mradi wa daraja ambao unaunganisha kata ya Dareda kwenda kwenye kata ya Kiru. Ni barabara nzuri sana hiyo ambayo kimsingi inakuwa kama njia ya mkato. Na eneo lile tulilopita kwenye kivuko daraja la Bacho ni eneo ambalo wananchi wamekuwa wakilalamika kwa muda mrefu sana. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuleta shilingi milioni 100 karibu na 50 ambazo zimefanya kazi ambayo mmeiona nyewe wenyewe pale. Lakini jitihada za mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Daniel Sillo ambaye amefuatilia kwa kina na kuhakikisha mradi huu tumeupata. Lakini tumekwenda kuangalia mradi mwingine wa mazingira, namna ambavyo tunatunza vyanzo vya maji. Tuna mwongozo sasa kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira juu ya ulinzi wa vyanzo vya maji pamoja na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na ulinzi wa mazingira. Kwa hiyo tumekwenda na pia tumemaliza na mradi wa maji kwenye kata ya mwisho hii, kata ya Nari, ambao kimsingi mradi unaendelea vizuri, lakini tumekagua chanzo cha maji kiko salama. Kwa hiyo kimsingi niwapongeze sana TARURA, RUWASA, BAWASA, lakini wananchi wa kata za Dareda, kata ya Bashnet pamoja na kata ya Nari tulikopita. Kote kwa kweli wananchi wameonyesha utayari wao wa kulinda vyanzo vya maji, lakini wataalamu wa halmashauri ya wilaya ya Babati, TARURA pamoja na RUWASA na BAWASA wameonyesha uwezo wao wa kutekeleza miradi, lakini kuifuatilia miradi yenyewe kuhakikisha inaendelea kukidhi matakwa ya lengo tarajiwa, yani kuendelea kutoa huduma. Unaweza kumaliza mradi lakini mradi hautoi huduma ile ambayo Mheshimiwa Rais anataka. Lakini hapa tumeshuhudia kwamba miradi inatekeleza malengo tajwa. Kwa kweli kiwango cha fedha nimeridhika nacho. Ukiangalia daraja lile pale tulipokuwa, kiwango cha fedha kilichotumika, miongoni mwa watu tulionao kwenye kamati ya usalama ni wataalamu, ni mainjinia kabisa. Kwa hiyo nafikiri umeshuhudia hata maswali yaliyokuwa yanaulizwa. Kwa hiyo kiwango cha fedha na mradi unavyoonekana, mimi nimeridhika kwamba fedha zimetumika vizuri. Ukiangalia kwenye bweni la wenzetu wenye mahitaji maalum, kiwango cha fedha kilicholetwa na serikali hakikuweza kutosheleza kumaliza ule mradi. Ndio maana mdau wa maendeleo Karimu International alipatana na serikali kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, ndio maana bweni limekwenda mpaka ulipoliona. Kwa hiyo kwa maana ya thamani ya fedha kwa miradi iliyotekelezwa, niko nina amani kwamba thamani ya shilingi imeonekana.
Ehe.
Yeah.
Karibu. Majina yako?
Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Felix Mollel, ni meneja wa RUWASA wilaya Babati. Hapa tulipo tupo kwenye kata ya Nari, kijiji cha Nari. Mbele yetu tunaona chanzo cha maji cha mradi wa maji Nari. Chanzo hichi kina uwezo wa kutoa lita 12,000 kwa lisaa, lakini kwa purpose ya kwenye mradi wa maji tunatumia lita 7,000. Lita 5,000 zinazobaki zinatumika na wananchi walioko downstream kwa ajili ya umwagiliaji. Maana eneo hili utunzaji wa chanzo hiki tunashirikiana pamoja na wananchi, na wao walikuwa na demand kubwa ya kuendelea kufanya shughuli zao za uchumi, hasa umwagiliaji wa kilimo cha vitunguu. Kwa hiyo mradi huu wa maji unahudumia kijiji kimoja ambacho kina wakazi takriban 4,000 Na 600. Gharama ya mradi huu ni milioni 150, lakini pia tumejenga vituo 12 vya kuchotea maji, lakini pia kuna matenki mawili, kuna tenki la lita 50,000 ambalo tunaliona liko hapo, lakini pia kuna tenki la lita 75,000. Mradi huu una mtandao wa bomba wa kilomita 14.
Ni mto ama ni nini?
Hii ni chemchem, kwa hiyo kuna chemchem ndani ya huu msitu, kuna chemchemu imejengwa na tumejenga chanzo cha maji kimejengwa ndani ya hichi kipori ambacho unakiona ambacho tumekitunza.
Utunzaji upoje?
Utunzaji ni kama nilivyosema, utunzaji ni shirikishi. Tumebainisha mipaka. Kwa hiyo kwenye ndani ya huo mpaka hakuna shughuli yoyote ya mwananchi ambayo inaruhusiwa kufanyika huko ndani, na pia hakuna mwananchi yoyote anayeingia humo ndani bila kupata kibali au ruhusa. Kwa hiyo tunafanya kwa kushirikiana na jamii ya maeneo haya.
Wa kamati ya ulinzi wilaya Babati, ifuatayo ni taarifa ya ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum shule ya msingi Dadakati kupitia mradi wa Uviko 19. Tangulizi. Shule ya msingi Dadakati ni miongoni mwa shule zilizopata fedha za Uviko 19 ambapo tarehe 21 mwezi wa 10 2021 shule ilipokea kiasi cha shilingi milioni 80 toka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum. Baada ya kupokea fedha hizo, tulikaa na uongozi na kamati ya ujenzi kupitia gharama za mradi huu hadi kukamilika na kubaliana kwenda kumwomba mfadhili wa shirika la Karim Foundation, ambapo alikubali kubeba gharama zinazozidi fedha zile na kupendekeza ramani iboreshwe ili iwe rafiki kwa wanafunzi hao wenye mahitaji maalum. Ujenzi wa mradi huu ulianza tarehe 4 mwezi wa 12 2021 na kukamilika tarehe 25 mwezi wa 9 2022 ukiwa umefuata taratibu zote za ujenzi na ukaguzi kutoka kwa wataalamu wa ujenzi wa halmashauri ya wilaya Babati. Mradi huu wa bweni umegharimu jumla ya shilingi milioni 321,570,175, ambapo fedha za serikali kuu, mfadhili na nguvu za wananchi. Mchanganuo wa fedha hizo ni kama ifuatavyo: Serikali kuu ilitoa shilingi milioni 80, nguvu za wananchi shilingi milioni 1,100,000, mfadhili shilingi milioni 240,470,175. Jumla ni shilingi milioni 321,570,175. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2022 2023 serikali kuu imetoa fedha kiasi cha shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa uzio wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum na ujenzi hadi sasa unaendelea.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamwona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.